Letu ambalo tutaanza nalo linatoka kitabu kile cha Ufunuo. Leo nawasalimia tu, halafu shughuli yenyewe tunaiosha kuanzia kesho. Kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 14 mstari ule wa 13. Ule mstari unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Mstari ile kile kipengele kinachofuatia ambacho ndio kinabeba ujumbe, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Umeufuatilia ule mstari? Nikasikia sauti, huyu ni mwonaji, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Na mistari hii mara nyingi nimekwambia imekuwa ikisomwa makaburini, na wachungaji akisikia msiba na hakujiandaa, umemkuta yuko shambani, umemkuta hajajipanga sawasawa, hana mahali pa kukimbilia zaidi ya mstari huu. Huu ndio mstari ambao ni kimbilio la wachungaji na watumishi wa Mungu wako pale. Nasema uongo? Hapa ndio mahali tunapokimbilia, maana hata kama hujajiandaa wewe ni heri wafu wafao katika Bwana. Ni mistari hata nyie nilipousoma umekumbuka. Kwenye msiba wa fulani walisoma, kwenye msiba wa fulani walihubiri. Lakini tuulizane swali, marehemu anahitaji injili? Anayehitaji injili sio marehemu, ni mtu aliye hai. Sasa leo nakuletea mstari huu mahali ambapo hakuna jeneza, mahali ambapo hakuna makaburi, mahali ambapo hakuna mtu aliyekufa. Nataka niseme na wewe uliye hai, kwa sababu kifo kiko mbele yako. Wangapi wanaamini siku moja watakufa? Wote tunaamini. Na unajua swala la kifo sio swala la uamini, maana kipo. Unaamini huamini, kipo. Ndio maana nimesema kuna mambo mengine hata kama unayaogopa, lakini yapo, huwezi kuyabadilisha. Unajua kitu ulichozaliwa ukakikuta na utakiacha hakina namna, huwezi kukibadilisha isipokuwa kukaribiana nacho. Amen. Kuna vitu vipo huwezi kuvibadili, hata kama unavichukia kiasi gani, lakini vipo na huwezi kuvibadili. Kuna kitu kinaitwa njaa. Kuna mtu anakipenda, lakini unaweza ukakaa kutoka asubuhi unaitukana njaa, unafikiri ndio itakuacha. Huna namna, unaipenda huipendi, njaa ipo. Dawa ni fanya kazi, lima, jiandae kupambana nayo, maana yenyewe haijali umesoma hujasoma, una chakula huna chakula, njaa itakukamata, na kwa kuwa ipo huwezi ukaikwepa. Amen. Na ndio maana njaa haina baunsa, haina mbabe. Kila mmoja anaipigania ili apambane nayo aweze kuishinda. Niliwahi kuhubiri siku moja hapa nikasema, ndio maana katika dunia kitu kinachoitwa njaa, kwa sababu kwanza unazaliwa unakutana nacho, unakufa unakiacha. Na ndio maana mtu akizaliwa tu anaanza kujipanga kupambana na nini? Na njaa, tangu kakiwa katoto kadogo. Ndio maana watoto hawezi kusema nasikia njaa, utasikia tumbo linauma. Mtu mzima unaelewa tu, hakuna ugonjwa hapa, panahitaji msosi. Akisha kula unamuuliza tumbo, nasema limepona, ndio unagundua kumbe njaa. Kwa hiyo njaa hatukiichukia, ipo na utapambana nayo. Amen. Na kitu kingine ambacho upende usipende kipo, ugonjwa upo. Ndio maana wakati wote mashaka yako makubwa ni ugonjwa.
Kwa nini ugonjwa unauogopa? Unamkaribisha rafiki yake wanayekaa mtaa mmoja. Akitangulia ugonjwa ukachelewesha kumuondoa, anampigia simu nani? Na kifo sisi hatumtaki, ni adui yetu. Kwa hiyo ugonjwa ni kitu ambacho watu hawakitaki, lakini kipo. Ndio maana kila kijiji kina zahanati, kila wilaya ina hospitali, maana tunajua yupo adui ambaye hata kama hatumpendi yupo. Na wengine hata hivi nazungumza kichwa kinakuuma, wengine hata hivi navyosema tumbo haliko sawa, wengine hivi tunavyosema una kisukari kinakusumbua kweli kweli, wengine hivi tunavyosema una presha ya kupanda na kushuka, wengine hivi tunavyosema una vidonge mfukoni, wengine tunavyosema unasema sijui nikifika tu nitakunywa vidonge. Maana ugonjwa upo, unautaka utaki, kipo. Na vitu vya namna hii ambavyo huwezi ukavizuia, kuna namna tu ya kupambana navyo. Ndio maana unalala kwenye neti ukwepe malaria, unakunywa maji unachemsha, ingawa wengi tunakunywa tu, Mungu saidia, lakini tunajua ya kwamba kuna hatari. Amen. Wangapi wanasema mimi siogopi ugonjwa? Tunaogopa. Kwa sababu gani? Ugonjwa unaambatana na kitu kinaitwa kifo, na kifo hatukitaki, ingawa tunajua kiko mbele yetu. Na kwa sababu kipo, lazima tujiandae kupambana nacho. Ndio maana kwa sababu najua siku moja utakufa, sasa kwa nini nisikuandae juu ya kifo chako? Maana utakufa tu. Unashituka. Mwangalie tena jirani yako, mwambie utakufa. Yaani hii hatuniangalie vibaya, utakufa tu. Amen. Ipo siku utakufa. Ashukuriwe Mungu aliweka akili fulani ambazo zinajua utakufa, lakini moyo unasema sio leo. Yaani unajua kabisa nitakufa, unasema lakini sio mwaka huu, wala sio mwaka kesho. Ndio maana hapo ulipo una mipango ya miaka mingine, miaka 100, wakati unajua tu kabisa nitakufa. Lakini akili zetu hazikubali kama utakufa hivi karibuni. Siku moja nilikuwa nazungumza na kijana mmoja, namwambia kwa nini uendi kanisani? Kwa nini usali? Akasema ha bro, yani umri huu ndio wa kwenda kanisani? Akasema nitakaposogea kuwa mzee mzee. Unafikiri akili ya kijana huyu imekaeje kuhusu kifo?
Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptisti au Dar es Salaam Baptist Secondary School iliyopo Magomeni Usalama inayo furaha kukutangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020. Nafasi za QT na resitters kwa ada nafuu kabisa. Pia kwa wanafunzi wanaohitimu kidato cha 4, Dar es Salaam Baptist Secondary School wanafundisha kompyuta na Kiingereza. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanajivunia uzoefu wa miaka 20 katika kutoa elimu bora na maadili mema. Wanazo nafasi za kuhamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha 4. Shule ya Sekondari Dar es Salaam Baptist wanawajenga wanafunzi kiroho na kuwafundisha neno la Mungu. Hivyo kwa masomo ya kidato cha kwanza 2020, QT na resitters na wanaohamia, wasiliana na shule ya Sekondari Baptisti iliyoko Magomeni Usalama kwa simu namba 0718 89 21 22, 0752 35 21 16 na 0652 64 33 80 au tembelea katika website ya shule ya www.dbss.ac.tz.